Chama cha siasa ni kisima cha fikra, na asitokee binadamu yeyote akafikiri kwa kuwa kwenye chama kimoja wote mtafikiri mamoja. Ni against human nature. Hata kwenye familia yako, wewe na watoto wako na mke wako mnadifa katika issues, lakini mkidifa kwenye issues is healthy. Kwa hiyo sioni mnaonaje kwamba kwa kuwa na viongozi na mawazo tofauti yanayokinzana eti ni mgogoro. Si mgogoro, ni kutofautiana kwa fikra. Na mnapotofautiana kwa fikra, mnakaa mnayazungumza, mnafanya maamuzi kwa kadiri muda unavyoruhusu. Sasa kwenye issue ya maridhiano, ni kweli nilimwamini Mama Samia kwa sababu alisema na alitangazia taifa. Mtakuwa watu ajabu sana waandishi wa habari kama mwezi kufanya reference kauli za Mama Samia alizotoa mara ya mwisho siku anaruhusu mikutano ya vyama vya siasa tarehe 3 Januari mwaka 2023, vina conclude inachokisema. Commitment ambayo Mama Samia alitoa kwa makamu wa rais wa Marekani Harris, kwamba yuko tayari hata kupoteza urais wake lakini alete mageuzi makubwa katika nchi yake. Huyu mama nimekaa naye vikao, tumekaa vikao. Ni kwa nini nisingestahili kumwamini? Lakini leo nasema simwamini, siamini chama chake kwa sababu miswada yake haiakisi ara nne anazozihubiri yeye na wenzake. Kiongozi unapashwa to walk the talk, kwamba unatembea kwenye maneno yako unayoyatoa, na maneno yako hayapimwi kila siku, yanapimwa kwa wakati. Mazingira yaliyokuwepo mwaka jana sio mazingira yaliyoko mwaka huu. Mimi binafsi niliamini kwa sababu niliongoza mazungumzo yale. Unapokaa na watu wazima wakakiri, wakakubali, kwa nini usiwaamini? Kwa hiyo tulisubiri ifike hatua miswada itakapotoka tuione miswada inaakisi kile tulichokizungumza. Miswada imetoka, hayakupuuzwa tu ya Chadema, hata ya kikosi kazi yamepuuzwa, ya waangalizi wa kimataifa yamepuuzwa, ya maelekezo ya mahakama yamepuuzwa. Mimi Mbowe ni nani ning'ang'anie kwamba hawa watu wana nia njema wakati is black and white? Yawezekana ndugu yangu Marwa kule mwanzoni yeye alijua CCM hawaaminiki. Sisi tumekwenda the whole length, yani tumekwenda mbio zote mpaka mwisho. Tumejidhihirishia wenyewe. Labda mwenzetu wewe ulikuwa na utaratibu wa ndani kwa ndani kujua hawaaminiki, sisi hatujui. Lakini pamoja na kutokuaminika kwao, wanapojitokeza viongozi, watu wazima, wanasimama mbele ya vyombo vya habari, wanasema tutaipigania haki, tutarekebisha. Kumbukeni 4R ni nini? Reconciliation. Walisema wao. Reconstruction, reforms, resilience. Iko wapi katika hii miswada minne? Kwa hiyo ningetamani watu walione hivyo. Sisi ndani ya Chadema tumeexplore kwa muda mrefu. Tumeridhika baada ya miswada kuonyesha black and white kwamba hakuna reform hata moja inafanyika. Ila kuna kitu kinachoitwa cosmetic change. Kuita watu makongamano, vikao, maazimio yanafanyika, picha zinapigwa, alafu watu wanaambia dunia, mnaona Tanzania tunajadili reforms. Lakini miswada yenyewe unaona kabisa haikiri unachokizungumza. Kwa hiyo Marwa ananiuliza, una regret kuamini CCM? Of course.
Kama watu wanakuwa hawaaminiki, wewe utachekea. That's why I'm standing here. Ndio testimony kwamba siwaamini tena, kwa sababu wamedhihirisha pasipo shaka kwamba hawa hawaaminiki. Sasa maridhiano haijaigharimu Chadema. Kwa hivyo nasema maridhiano yamekugharimu wewe na chama chako, haijatugharimu, yametukomaza. Nitajibu swali lako la pili ambalo lilizungumza ndugu yangu Marwa kwamba kwa nini Chadema tunataka kutafuta turuti zetu wenyewe, hatufuati channels ambazo ni sahihi. Swali lako linagongana tena na mwenzako Tony Alfred wa The Chanzo aliuliza mbona mmepeleka maoni kupitia katibu mkuu. Chadema tunafahamu taratibu za kutunga sheria, na hofu ni jambo la msingi wakati wote. Maoni yetu tumepeleka bungeni, kwamba tulisema tutatumia kila avenue, kila njia iliyopo tutaitumia kujaribu kuipata reform tunazozitaka. Kwa hiyo sio kwamba tunasema hapa na tukupeleka maoni, tumepeleka maoni bungeni. Lakini vile vile watu wetu na viongozi wetu kadhaa waliopeleka mawazo bungeni waliona kabisa namna ambavyo kamati ya bunge ilikuwa imejipanga kutetea hoja za serikali. Na sisi tunachokisisitiza katika reform, waandishi wa habari na Watanzania mnielewe, mabadiliko yoyote ya kiuchaguzi na kikatiba ni lazima wakati wote yalenge kujenga a national consensus, muafaka wa kitaifa. Hiyo ndio ndoto ambayo mtu yeyote mwenye akili timamu atakuwa anaipigania. Bunge la Tanzania kama lilivyo leo limekosa legitimacy, japo ni legal. Sasa tutofautishe maneno mawili, legality and legitimacy. Bunge ni legal, lina legality kwa mujibu wa katiba ya nchi. Utawala wa Mama Samia una legality, lakini tunauliza legitimacy. Sasa tunasema ili tupate mwafaka wa kitaifa ni lazima yatengenezwe mazingira ambayo wadau wote, na sio Chadema peke yao, wadau wote waone sauti zao na mawazo yao yameheshimiwa. Sasa kama hatujaheshimiana huku nje, unategemea hiyo heshima tutapeana ndani ya bunge la upande mmoja? Na ndio sababu tulisisitiza kwamba kuna masuala ya kitaifa yenye kuhitaji mashauriano ya watu, makundi mbalimbali, yatengeneze the national consensus, ili hata bunge likipelekewa lijue mawazo haya sio tu kuitetea serikali, ni mawazo ambayo yamechukuliwa ya watu wote, vyama vya siasa, taasisi za dini, mashirika ya kimataifa, maelekezo ya kimahakama, ili tutengeneze taifa lililo bora la wote kuishi kwa furaha. Uko tayari kueleza umma kwamba Samia ni sawasawa na Magufuli? Siwezi, kwa sababu hawafanani, ni watu wawili tofauti. Wewe tangu lini mama yako na baba yako wakafanana? Unajua maswali mengine ni uchokozi. Ndugu yangu Marwa mchokozi sana. Magufuli ni Magufuli. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, ameshatangulia mbele ya haki. Msinipe kazi mimi ya kuanza kusema mwanamke na mwanaume wako sawa. Hapana. Hawa ni dunia mbili tofauti. Hawa watu ni binadamu wawili tofauti. Kwa hiyo tafadhali msiniingize kwenye mambo ambayo hayana msingi. Lakini nataka mtambue kitu kimoja. Hatupaswi kujenga chuki katika taifa. Lakini kutokujenga chuki hakuna maana tuache sisi kupigana kuitafuta kweli na haki katika taifa letu.
Aidan wa jambo, swali lake ni lile lile kwamba tulipeleka maoni bungeni kugeresha tu, lakini tulikuwa tumeshajipanga kama kamati kuu kuandamana. Maamuzi ya kamati kuu ni mlolongo wa majumuisho ya research ya mambo kadha wa kadha ambayo niyaeleza kwa kirefu sana hapa mapema. Tukafikia sasa conclusion kwamba jamani, hapa tulikofika we are wasting more time na uchaguzi unakaribia. Wala hatuogopi kwamba eti tunaweza tukafika mahali tukashindwa uchaguzi au tukashindwa kufanya maandamano. Mkumbuke mwaka 2020, 2016 tulipanga maandamano ya ukuta. Tulijitoa kwenye maandamano yale baada ya viongozi, jopo la viongozi wote wa kiroho kufuata uongozi wa Chadema kututaka tusitishe kwa sababu yangesababisha maafa makubwa katika taifa na umwagaji wa damu. Kwa sababu serikali ilipania kutumia nguvu kuyazima, na sisi tuliamini lazima tutumie nguvu yetu ya umma kupeleka hisia zetu. Kwa hiyo hatukuacha maandamano ya 2016 kwa sababu tuliogopa. Hapana. Sisi ni watu wasikivu. Sisi chama chetu kinasikiliza. Tulisikiliza maoni ya Watanzania kupitia viongozi wao wa kiroho. Utakuwa kiongozi gani anakufuata mufti, anakutaarifu, anakushawishi muache, wewe unasema tutafanya. Wanakufuata maaskofu wanasema jamani, acheni, sitisheni, mshupaze shingo. Chadema ni chama kinachosikiliza na kinaheshimu sana taasisi, ikiwemo taasisi za dini. Tunazipa nafasi kubwa sana katika fikra na mipango yetu kama chama. Mkifeli mtafanyaje? Hakuna kufeli mzee. Tunafelije? Tuna watu. Kwani wao wanafikiri watu hawa sio watu wa kuandamana? Hawa wanafikiri ni kina nani? Chadema hatujakuwa na shida ya wanachama. Uongo jamani? Brother, swala la kufeli halipo, ni maamuzi tumeyafanya kwa maumivu makubwa. Tutakwenda na tutaandamana na tutashinda. Hao ndio wahusika. Kwa hiyo maandamano tukianza tu hapa tunatosha kufanya maandamano, si ndio jamani? Na tuna mamia na maelfu na maelfu ya wapenzi wetu huko nje. Walikuwa nasubiri kauli ya chama. Kauli ya chama imetoka. Kauli ya chama? Kauli ya chama? Mungu awabariki sana.